Bwana Yesu asifiwe. Thamani ya kanisa. Naomba msomee Isaya 56 na mstari wa 7. Isaya 56 na mstari wa 7. Bwana Yesu asifiwe.
Isaya 56 mstari wa 7 nitasoma.
Ndiyo.
Nitawaleta hao nao hata mlima wangu mtakatifu,
Nitawaleta hao nao katika mlima wangu mtakatifu.
kuwafurahisha katika nyumba yangu ya sala.
Yes. Ishia hapo. Na kuwafurahisha katika nyumba yangu ya sala. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka kusemea thamani ya kanisa. Kanisa kama mtu, lakini kanisa kama nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa kama mtu, lakini pia kanisa kama nyumba ya Bwana. Biblia inasema nitawaleta hao na kuwafurahisha katika nyumba ya Bwana, katika mlima wake mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kanisa niseme ni kitu cha thamani ambacho huwezi ukakipata sehemu yoyote. Na kanisa ina kazi kubwa, yaani sijui nashindwa nikuambiaje, lakini najua tu utanielewa. Ni kitu ambacho Mungu anakithamini sana. Yesu, yaani Mungu anamtuma Yesu duniani ni kwa ajili ya kanisa. Amen. Yesu kuja kwake duniani ni kwa ajili ya kulikomboa kanisa. Analeta ukombozi kwa ajili ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anatoa muda wake, anatoa gharama zake, anamwaga damu yake ni kwa ajili ya kanisa. Sasa kanisa Yesu analithamini sana. Mungu analithamini sana. Kwa hiyo wewe unapokuwa ndani ya kanisa, ujue upo sehemu ambayo Mungu ameweka jicho lake pale. Yaani jicho la Mungu haliko mbali na kanisa. Kanisa ikiwa imesimama vizuri na Mungu, jicho la Mungu haliko mbali na ile kanisa, linakuwa karibu nayo. Yaani mguu kwa mguu, jicho kwa jicho, sikio kwa sikio, Mungu anakuwa pale wakati wote. Bwana Yesu asifiwe. Na kanisa ni madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Wale waliokuwepo kipindi nafundisha somo la madhabahu, niliwaambia madhabahuni wako malaika wa kutosha wanaohakikisha wanaiangalia madhabahu. Lakini pia na kanisa ndilo jicho la Mungu, maana Yesu atakaporudi duniani atakuja kulinyakua kanisa, hatakuja kuchukua utajiri, hatakuja kuchukua haya majengo, anakuja kulichukua kanisa. Kwa hiyo kanisa ni kitu cha thamani mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa ni kitu cha thamani mbele za Mungu. Unapokuwa ndani ya kanisa, ujue uko mahali ambapo Mungu ameweka jicho lake. Uko sehemu ambayo watu wanatua mizigo yao. Uko sehemu ambayo watu wanakuja wamechoka, wanaondoka wakiwa wamefurahia. Uko sehemu ambayo watu wanakuja hawana chochote, wanapata chochote. Uko sehemu ambayo watu wanakuja hawajulikani kwa Mungu, wanapata jina mbele za Mungu. Maana tunatoka huko, tunapompokea Yesu tunapewa kibali cha kuwa wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisani ndipo kuna njia ya kutupeleka mbinguni. Kwa Mungu jicho lake lote lipo katika kanisa lake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu analithamini kanisa kuliko kitu chochote kile unachokiona duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwani Yesu alisema atakaporudi anakuja kuchukua nini? Si kanisa? Alisema kuna kingine anakuja kuchukua. Sasa wewe unapokuwa unatumika ndani ya kanisa, unatumika kwa kusukumwa, unatumika kwa kuwa leo tu wamesema tu niende, wewe unafikiri unamkomoa nani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yesu ni kichwa cha kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Leo sina mengi. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 22 na Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 18. Naomba tusome maandiko haraka.
Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, Ukamilifu wake anayekamilika kwa vyote katika vyote.
Wakolosai 1:18. Ngine
Neno la Mungu linasema, naye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa, naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote.
ndio. Amen. Yesu ndiye kichwa cha nini? Cha kanisa. Sisi ni viungo vilivyobaki, lakini kichwa ni nani? Ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio mzaliwa wa kwanza, vitu vyote viko chini ya yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokuwa ndani ya kanisa, upo katika mwili wa Mungu. Yaani wewe unapokuwa ndani ya kanisa, hakikisha unakuwa kiungo kimoja katika kile kichwa cha Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kama unakuwa kucha, kuwa kucha. Kama wewe unaamua kuwa kidole, kuwa kidole, au kuwa mguu, au kuwa mkono, lakini hakikisha wewe ni mwili. Na unakuaje mwili? Ni pale unapoingia katika utendaji kazi ndani ya kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ili uwe katika kile kiungo, kubali kuwa mtendakazi ndani ya kanisa la Mungu. Usikubali kukaa kama sanamu, usikubali kukaa mpaka kitu kikavunjika. Amen. Kuwa mmoja, yaani kuwa kiungo katika ile mwili ambao ni wa Kristo. Maana Mungu analiangalia kanisa lake. Mungu analitazama kanisa lake. Unaweza ukapiga vitu vyote vikaisha, lakini kanisa halitoisha siku zote. Watu wameinuka wengi wanaopigana kwa ajili ya kulimaliza kanisa, lakini kuhusu kanisa, waka Mungu ana wivu na hili kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu anaweza akafanya vitu vyote ili alimalize kanisa, lakini ujue kwamba unayepigana naye sio mtu, ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaweza akainuka akasema, yaani hilo kanisa bila fulani haliendi, lakini nataka nikwambie kanisa linaenda kwa ajili ya Mungu, haliendi kwa ajili ya mtu. Kanisa haliendi kwa sababu fulani ana pesa. Kanisa haliendi kwa pesa zako, linaenda kwa ajili ya Mungu, lakini katika utendaji kazi wako. Bwana Yesu asifiwe. Maana wewe usipofanya, Mungu atainua mtu mwingine wa kufanya. Maana hii dunia yote na vijazavyo ni mali yake. Anaweza Mungu kutumia kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Siku ile Yesu anaingia Yerusalemu, wanamwambia Yesu, nyamaza, wanafunzi wako wanapiga kelele. Akawaambia hao wakinyamaza na mawe yatasema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu anaweza kutumia kitu chochote. Kila mtu unayemwona ndani ya kanisa ana sababu yake kwa nini yuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usimdharau mtu ambaye haujui amekuja kujaje hapa, haujui ni gharama gani imetumika huyu mtu kuja hapa. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe mtu wa kuvunja watu moyo. Nataka nikwambie kuna watu wamebobea katika hayo maeneo, haujui mtu amelipa gharama gani, yaani Mungu ametumia gharama gani kumleta huyo mtu. Yamkini kuna watu wamefunga na kuomba ili huyo mtu aokoke. Yamkini kuna watu wametoa sadaka ili huyo mtu aokoke, au huyo mtu amekataliwa nyumbani kwa ajili ya kumkubali Yesu, alafu yuko kanisani, wewe unakuja kumvunja moyo, unafikiri unapigana na nani? Itambue thamani ya kanisa. Mungu analiangalia kanisa lake, jicho lake lipo katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia thamani ya kanisa inazidi vitu vyote katika mambo unayoyafanya. Yamkini unaona watoto wako ni wa thamani, yamkini unaona pesa zako na majumba na mali ulizonazo au elimu yako ni ya thamani, lakini kitu cha msingi na cha thamani ni thamini kanisa, kuwa na moyo wa kupenda kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Vipo vitu vinaweza vikakufanya ulichukie kanisa. Amen. Vipo vitu vinaweza vikakufanya uchukie kanisa. Unapokuwa ndani ya kanisa, kumbuka kuna mlima utakutana nao, kuna majaribu utakutana nayo ambayo kabisa yanaweza kukutoa katika kutumika ndani ya kanisa. Unaweza kukutana na watu ndani ya kanisa ambao watakuvunja moyo. Kuna watu, yaani kuna watu wachache naongea nao, ulikuwa umefikia hatua ya kuchoka na kuacha.
Lakini ujue ndani ya kanisa hayo yapo. Amen. Ndani ya kanisa hayo yafanyaje? Yapo, kwa sababu huwezi ukakwazwa na mtu ambaye hakujui. Lazima ukwazwe na mtu wa ndani ya kanisa lako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisani kuna kila kitu unachokitafuta, lakini pia na mabaya yapo. Sio, unanielewa katika hilo? Ayubu akasema tupate mema tu mbele za Bwana. Amen. Kanisani kuna kila kitu unachokitafuta, lakini pia na mabaya yapo. Unaweza ukawa umeamua kumtumikia Mungu, unafanya kazi zote, lakini wale unaotumika nao wanakuharibu, wanakuvunja moyo. Lakini wewe kazi yako usiangalie wale watu unaotumika nao, angalia msalaba, angalia Yesu aliyekuita, uendelee kutumika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisome kwanza kabla sijaenda. Some Zaburi ya 55. 55 mstari wa 12. Zaburi ya 55 mstari wa 12 mpaka 14. Tukifika haraka nisome.
Zaburi ya 55
Ndiyo. 12
mstari wa 12,
mpaka 14 anasema.
neno la Mungu linasema, kwa maana aliyetukana si adui, kama ndivyo ningevumilia.
Ndiyo.
Alijitukuza juu yangu, si anichukiaye, kama ndivyo ningejificha asinione.
Ndiyo.
Bali ni wewe, mtu mwenzangu, rafiki yangu, niliyejuana nawe sana. Tulipeana shauri tamu na kutembea nyumbani mwa Mungu pamoja na mkutano.
Yaani ni mtu ambaye mmetembea pamoja ndani ya nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimekwambia haujui mtu ambaye yuko hapa ni gharama gani imemleta. Lakini wewe kazi yako ni kutukana na kuvunja watu moyo. Ujue unayepigana naye sio mtu. Unapohangaika, kuna watu wanahangaika kuongeza watu, lakini kuna watu wanahangaika kupunguza watu. Hii kanisa sio ya kwako. Kanisa unaweza ukasema ni ya mchungaji, na yeye sio ya kwake, ni ya Mungu. Kwa hiyo unapofikiri unamkomoa mchungaji, unajikomoa mwenyewe, maana kuna mwenye kazi, kuna aliyehakikisha hii kazi inakuwepo, kuna gharama imelipwa ili hili kanisa lisimame. Unaposimama kinyume na kazi ya Mungu, unapigana na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Anayefanya hayo hayuko mbali, yuko hapa. Lakini acha kufanya hayo mambo unayoyafanya. Haupigani na mwanadamu, unapigana na Mungu mwenyewe. Acha. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema angelikuwa ni adui tungelinyamaza, angekuwa mtu wa mbali tusingeumia, lakini mtu ambaye tunasali naye, anayeijua Biblia, ndiye anayesimama kinyume na kazi ya Mungu. Wanaposema labda tuongeze kitu fulani, mnaona mambo yamekuwa mengi. Usichoke kufanya ndani ya nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unapokuwa na moyo wa kuupenda kanisa, hakika hautachoka. Bwana Yesu asifiwe. Mimi siku moja nakaa kwa dada yangu, tuko kule Mbarara. Mimi nimeokoka, yeye hajaokoka. Nikienda kwenye mkesha napiga simu, nimeenda baa, anapiga simu nyumbani. Baadaye alipoona nimechosha akanifukuza kwake. Bwana Yesu asifiwe. Aliyonifukuza ndo chanzo changu cha kuingia Kampala. Nikaondoka nikaenda Kampala. Kampala niliingia, sijui nitafikia kwa nani, nitaanzia wapi, na nilikuwa sijajua Kiganda kwa wakati huo. Bwana Yesu asifiwe. Nimefika, nilikuwa nina hela, lakini mimi nakumbuka sijui zile hela zilipotea, nikajikuta na shilingi 2000 tu. Nikatafuta hela zilikoenda sikupajua. Sasa nikasema hapa nafanyaje? Nikampigia mtu ambaye najua amekaa sana Kampala. Kaambia sasa hivi naomba unielekeze kwenye mlima kule kuna mlima unaitwa Seguku, ni sehemu ya kuomba. Kamwambia naomba unielekeze niende kule nikaombe. Akaniambia uko wapi? Nikamwambia sijui. Akaniambia ulizia uko wapi? Nikamwambia, ameniambia niko Mundela. Akaniambia sasa kufika kule akaanza kunielekeza, nikamwambia lakini na hapa nilipo nimepoteza hela, nimebaki na shilingi 2000 tu. Akaniambia sasa hiyo 2000 haiwezi kukusaidia, labda ulizia kanisa fulani ukae Waka kila Jumamosi wana tabia ya kwenda huko mlimani. Lakini mimi nilikuwa nataka aende mlimani nifunge alafu nife, kwa sababu ninaona ninasali, ninaomba, alafu Mungu hajibu, mpaka na ndugu zangu wananifukuza. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa sijajua maana ya wokovu na nilikuwa bado ni mchanga, kwa hiyo nilikuwa sijui sana mambo ya kupitia majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninatafuta njia ya kufa, kwa sababu nilijaribu mara ya kwanza kunywa sumu, sauti ikaniambia ukinywa, hata kama ukinywa hautakufa. Nikakimbia, nikaiacha. Siku ya pili nimejaribu, nilienda kwenye mto. Kama kuna watu wameshafika Mbarara, kuna mto unaita Ruizi. Pale watu wanakufaga wengi sana. Nikaenda pale kujiua. Nikaenda kabisa nikafika. Yaani yale maji ni kwenye mporomoko hivi, nikafika nikafumba macho. Nikaomba, naenda kufa sasa. Yesu anataka kujirusha, nikasema mtukeni nani kitu naambia fumbua kwanza macho kabla hujajirusha. Nikaona ni jitu limesimama ina makucha hivi, ina meno yaani yametokezea, yaani kama vile inanisubiri. Yaani live ilikuwa saa 4 asubuhi. Nikaona sasa mbona hii kale. Nikageuka nyuma, nikaona kuna mtu amevaa nguo nyeupe amenifanyia hivi. Yaani sasa nikaa naangalia, natamani nimechoka, nataka nijiue. Alafu nyuma yangu kuna mtu ananisubiri kwa upendo. Nilipoona yale meno ikabidi nigeukie huku. Sasa nilipomkumbatia huyu akapotea. Bwana Yesu asifiwe. Ile hali ya kujiua ikawa imepotea, lakini mateso yalivyozidi nikasema hapa kujiulia Mbarara limeshindikana, hebu niende Kampala. Nikafikia kule sasa kwenye mlima wa maombi, nikakaa huko mpaka nimekufa, kwa sababu naona nimechoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilikuwa yaani kilichokuwa kinaniuma, nikiwahubiri injili hawanielewi, nikiwaombea wanasema mimi nimeenda kwenye umalaya. Yaani ninaona kama vile sasa kumtumikia Mungu hakuna faida. Amina. Yamkini kuna wewe, kuna wakati umefikia sehemu umechoka. Nimeenda kule kwenye ile kanisa. Ilikuwa siku ya Alhamisi, nikakaa. Siku ya Ijumaa njaa ikawa inauma. Unajua njaa ya bila kufunga, njaa inauma. Niko pale kanisa, alafu ile kanisa jioni wanafunga, unalala nje. Nikawa nalala nje, baridi ni ya kwangu. Yaani njaa inauma, njaa inauma. Nikaenda kwenye jalala moja, nione kama bado hata nitakuta chakula. Bwana Yesu asifiwe. Nimefika kule nimepekua ule uchafu wote, hakuna hata chakula. Nikarudi nalia, sasa Mungu, mimi naenda kufia hapa, mimi nataka nifie kule mlimani. Sasa naenda kufia hapa kanisani kweli. Nikakaa nasubiri Jumamosi ifike. Usiku huo kulikuwa kuna mkesha. Tukawa tunaabudu, lakini mimi naona kama vile watu yaani ni wawili wawili kwa sababu ya njaa. Wakawa wanapitisha chai, ule mkesha wakawa wanapitisha chai, nilivyokunywa chai hata nguvu zikarudi. Nikaabudu. Jumamosi hiyo hawakwenda, wakasema imetokea dharura, leo hatuendi mlimani. Nikasema mimi nimevunjika moyo. Mimi nasubiri niende kule nikajiulie huko huko. Sasa mimi sipajui na hela ya kupanda boda sina. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nipo ndani ya kanisa, wakisema sifa naimba, kila kitu nafanya. Usiku huo mhubiri aliyekuwa anahubiri, yuko anahubiri, Mungu akaniambia toa simu. Sasa nikamwambia Mungu, nilikuwa nawaza hapa nitafute mteja niuze hii simu niende kule nikajiue. Sasa Mungu ananiambia nitoe. Nikasikia sauti narudia, toa hiyo simu. Nikaishika nikaitoa. Sasa nikabaki sina chochote. Nimekaa Jumapili, ikafika niko pale, kuna ibada ya asubuhi. Wakaendesha ibada, mimi naona mawenge tu, watu kama vile ni warefu kwa sababu ya njaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye ibada ile niliposhindwa kuhimili nikatoka nje. Naona watu wanapita wanaingia kanisani wamevaa vizuri na wanaangalia. Nikasema sijui ni ng'ombe 1000. Hata kiunga sikijui. Kama mmoja akati kakaa pembeni yangu, akamwambia baba naomba 1000. Ananiambia ulivyopendeza hivyo unakosa shilingi 1000. Ananiambia toka. Nililia. Sema kwani una shida gani? Ananiambia mimi nina njaa. Akaishika akanipa. Bwana Yesu asifiwe. Nikaenda nikanunua chapati. Nikaenda chooni. Unajua hizi choo za kuna sehemu sinki ya kunawa ile ya maji. Nikanywa maji. Nikasikia sasa nguvu zimeingia, nikarudi kanisani. Sasa ile mimi na wazo lile lile tu, naomba Mungu unipokee, lakini hata kama inaenda kufa uwaokoe watu. Yaani mimi nawaombea tu, lakini cha msingi naomba kufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yaani nilikuwa naona kama vile watu kanisani wamenisonga, mimi naona ninafanya vizuri, kwa sababu nilikuwa na uwezo wa kuamka kudeki na deki kanisa peke yangu, kila kitu ninataka nifanye, lakini naona kama vile Mungu Sema kwa Mungu katika ile na yeye unaweza ukanisaidia. Sasa kama vile wazo likaanza kufutika. Bwana Yesu asifiwe. Nikaanza kwenda linafutika taratibu. Yule baba anatoa ushuhuda, mimi linaendelea linafutika. Mwisho akasema, sasa Mungu kujiua nimeaibisha. Nipe kazi. Bwana Yesu asifiwe. Nikapata kazi za ndani. Kwa sijawahi kuishi yale maisha. Nimeteseka pale, lakini nikasema hapana. Kwa nini nakufa nyumbani hawajaokoka? Nikaendelea kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka siku moja niko kwa yule mama, ananitesa, alikuwa anaamka, yaani yeye anakuamsha saa 10 na kulala usiku saa 7 saa 8 unafanya kazi. Lakini nimefanya, yaani nikamwambia nitafanya kazi siku zote ila sio Jumapili. Jumapili naenda kanisani na saa nikajiunga kwenye praise, unaenda unarudi, yaani fimbo zako, lakini unaenda kwenye praise, unatoroka, unaenda unaimba. Nikawa ninamtumikia Mungu hivyo kwa shida. Yaani unajua leo uko kanisani, unajua nikifika nyumbani adhabu utakazozipata nazijua mwenyewe. Yule mama akawa ananitesa. Na yule mama sasa ni mwenyekiti wa wamama katika kanisa moja inaitwa Miracle Center, ni kanisa kubwa la Kiokole, na ndio mwenyekiti wa wamama. Lakini kwa sababu tu nilikataa kusali ile kanisa, na mimi Mungu alielekeza kanisa lingine la kusali. Bwana Yesu asifiwe. Nimesali pale siku moja, namwambia dada moja, si unitafutie kazi. Akaanza unajua, nikamwambia najua kazi ya saluni na kila kitu. Lakini yule dada Mungu akamtumia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndio nikajikuta napata kazi chuo kikuu. Yaani kutoka katika yale mateso yote, kutoka katika zile shida zote, lakini nikaja kupata kazi ya kufanya pale KIU, Kampala International University. Uza kwa nini? Akasema wale walokole unaowaona, kila anayeokoka alikuwaga mbaya, ambao walikuwaga na roho mbaya, ambao walikuwaga wachawi, wengine walikuwaga wezi, wengine wazinzi waliopitiliza, wengine wanywa pombe. Kwa hiyo ina maana kale kaneema ndo kamewafunika, kakitoka ni watu wabaya kupita maelezo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe yaani uko ndani ya neema, lakini hutaki neema ikufunike. Kuwa na moyo wa kupenda kanisa, kesha kwa ajili yako wewe ukawepo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Unafikiri Mungu haoni machozi ya wale watu wanaolia na kuomba? Alafu wewe unasimama kinyume na hii kazi. Unajua gharama ambayo Mungu ameiweka hapa. Unasema mtu anakuambia kumtumikia Mungu unakataa. Wewe unajua ni kwa gharama gani unapumua unaishi. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kule Bugana, nenda Sekou Toure, angalia watu wanavyohangaika na kutafuta uhai. Watu hawaupati. Haijalishi ni gharama gani, lipende kanisa. Haijalishi ni nini, penda kanisa. Thamini kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Thamini kazi ya Mungu. Usichoke. Yesu pale msalabani anaangalia msalaba huo hapo, anaangalia zile fimbo, anaangalia atakayotendewa, anaangalia anavyoenda kutukanwa, mpaka anasikia amechoka. Lakini alichokisema, Baba, mapenzi yako yatimizwe, akakubali. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama umefikia hatua hauoni njia, yeye Mungu anajua njia ya wapi wewe utatokea. Bwana Yesu asifiwe. Yesu pale amechoka, Mungu anamtuma malaika, anampa kikombe cha kumtia nguvu. Ni neno ambalo lilimtia nguvu, linamjenga, linamtia moyo, linamwambia usiache, kaza. Yamkini unaona tumeshona sana uniform za sare za kwaya, kila muda ni kushona tu, ni kualikwa tu, ni kualikwa nauli. Endelea kuweka, maana Biblia inasema wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za shangwe. Usichoke kuwekeza ndani ya nyumba ya Mungu, usichoke kutoa michango, usichoke kutoa sadaka, usichoke kuimba, usichoke kulipa nauli yako, usichoke kufanya ndani ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninasema na wewe usichoke. Usichoke. Kuna muda unafikia hatua unachoka. Yesu alitaka kuogopa msalaba, lakini akajipa moyo. Na Biblia inasema duniani kuna dhiki kubwa, lakini fanyeni, jipeni moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini pia usahau maandiko yanasema mateso ya mwenye haki ni mengi, ila Mungu hufanyaje? Mponya nayo yote, sio yanabaki yote. Kwa hiyo simama, lithamini nini? Kanisa. Maana hata Mungu analithamini kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lithamini kanisa, lithamini kanisa, penda kanisa, ijue thamani ya kanisa. Yaani jua neema uliyoipata, yaani hii ni neema kubwa. Sio hata nikiongea neema unanielewa. Yaani ni upendeleo uliopitiliza. Neema ni kustahilishwa kitu ambacho hukustahili kukipata. Bwana Yesu asifiwe. Umestahilishwa sehemu ambayo wewe hukustahili. Kwa hiyo unapowekwa katika hilo eneo, usilichezee. Usifanye kazi kana kwamba unamfanyia pitini, fanya kwa kuwa unamfanyia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwani wewe huyu aliyekukwaza ndiye atakayekupeleka mbinguni? Ndiye atakayekupeleka? Hivi utajisikiaje? Umebahatika kupata cheo ndani ya kanisa, alafu hujakitumikia vizuri. Siku ile tuko mbele za Bwana, watu wanapewa taji zao. Fulani njoo, wekewa mkanda, fulani njoo, pewa taji. Alafu na wewe ulikuwa katika wale viongozi, wewe hauna chochote. Utajisikiaje? Bwana Yesu asifiwe. Kama mshakajifunza mambo ya eschatology, kuna watu tutatawala pamoja naye. Mimi nasema tutatawala pamoja naye, lakini tutatawala kulingana na kazi ambazo tumezifanya. Kuna watu wanataka kuwa wakuu wa mikoa, wengine mawaziri, alafu wewe utakuwa mfagia nyumba. Pambana ndani ya Mungu. Shika hicho ulicho nacho, usikiachie. Nafasi ambayo Mungu amekupa itumie vizuri. Simama, usiogope. Wanadamu wanaweza wakakuacha, ndugu zako wanaweza wakakuacha. Tena hamna vita mbaya kama kupigana na mtu ambaye umezaliwa naye. Mimi naona tu mtu wa nje hanipi shida, lakini mtu ambaye tumbo moja umezaliwa naye ni vita mbaya sana. Mtu unayeishi naye ndani ni vita mbaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Laiti mngejua Mungu anavyokuthamini wewe kama kanisa lake. Aliyupo yaani kule mbinguni hawajatulia, wanakuandalia wewe makao. Alafu anayeandaliwa anafikia hatua anachoka. Wakati Biblia inatuambia tusichoke. Yesu aliacha ametuombea. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yanapokuzidi njoo kanisani. Mambo yanapokushinda njoo kanisani. Unaposhindwa uombeje, mwambie Mungu mapenzi yako yatimizwe. Bwana Yesu asifiwe. Usirudishe baya kwa baya. Kuna watu mko mmefikia hatua ya kukata tamaa. Yaani unaona toka nimeokoka mpaka unaanza kumhesabia Mungu. Nimeokoka mwaka fulani. Mungu, nimepata nini? Au ukawa kama mimi ndio nilikuwa na miaka miwili tu, mimi naona Mungu hajafanya. Yaani ule uchanga tu wake. Yaani unataka Mungu afanye mambo kama wewe unavyotaka. Lakini kuchelewa kwa muujiza haimaanishi kwamba Mungu hatafanya. Ni Mungu anakuandalia kitu kikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Endelea na kazi. Piga kazi ndani ya nyumba ya Mungu. Fanya kazi, usichoke. Elewa thamani ya nini? Ya kanisa. Mwambie Mungu akutie nguvu. Tunapomaliza hapa tunaenda kuomba. Yamkini ulikuwa umefikia hatua unaona yaani kama vile umevunjika moyo. Kuna mtu uko hapa unasema mimi muda wote niko hapa kanisani. Wengine wanapewa nafasi, wanapewa vyeo, mimi hawanioni. Yaani ninaongea hivi mpaka muda kuna muda yaani unajisikia hata kulia. Yaani unaona kama vile hawakuoni. Lakini kaza juhudi yako, Mungu yeye anakuona. Na muda si mrefu anakupa hitaji ya moyo wako.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuchelewesha hivyo ili siku akikupa hiyo nafasi usiichezee. Maana ukipewa nafasi hujajua matumizi yake na thamani yake, utaichezea. Yaani unaweza kukuta mtu ni mzee wa kanisa, yeye siku zote ni mzee wa kanisa wa Jumapili tu, au hebu nitoke, maana hao hawawezi wakanikasirikia, naongea na watu wazima. Au wewe ni kiongozi huku uko shemasi, wewe ni wa Jumapili tu, siku zingine hamna maombi, hamna fungu la kumi, hamna. Na maana haujui nafasi uliopewa. Ithamini nafasi ulionayo, usichoke. Yamkini ulikuwa umekwazwa, simama tena. Na naongea na wewe wa mwisho ambaye ulikuwa umefikia kulichukia kanisa, yaani unaharibu tu, unaharibu tu, unapinga. Kuna mmoja ni kiongozi, unapinga tu, unapinga tu. Yaani unaona michango imezidi, kutoa kumezidi. Yaani hichi kitu nimekiona jana usiku, yaani mtu unaongea mpaka ulikuwa umeanza kuwaza, hapana, niongee na watu fulani tuanze kuzuia vitu vingine. Usifanye hivyo, naye pigana naye ni Mungu, sio mwanadamu. Narudia kwa mara ya mwisho. Ulikuwa umewaza nitafute namna ya kusitisha hivi vitu, lakini unagombana.